Mradi wetu unaitwa kulinda haki za kimazingira kwa wanawake, vijana, wasichana na jamii kwa ujumla kupitia kuwezesha jamii katika masuala ya kisheria jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo huu mradi ambao unafanyika katika jiji la Dar es Salaam na ni mradi ambao wa miaka miwili ambapo ulianza kutekelezwa Agasti mwaka 2019 na unaishia Septemba 2021. Lakini hii ni fezi ya pili. Tulikuwa na fezi ya kwanza ambapo ulikuwa unafanyika mwaka 2018. Na fezi hiyo ya kwanza ilikuwa inafanyika katika wilaya moja tu, wilaya ya Temeke na kata ya Mbagala. Sasa kwa mdhamini wetu, baada ya kuona hitaji ambalo ni kubwa zaidi, ndio akaongeza mradi uweze kufanyika katika mkoa mzima wa Dar es Salaam kwa kipindi cha miaka miwili. Mradi huu una malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza ni kuwawezesha wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuelewa na kutimiza wajibu wao ili waishi katika mazingira safi na salama. Kama tulivyosema awali kwamba sheria ya mazingira kifungu cha 4 kinasema kwamba kila mtu ana haki na wajibu wa kuishi katika mazingira safi na salama. Kwa hiyo mradi huu unatekeleza hasa iko kifungu katika kuhakikisha wananchi wa jiji la Dar es Salaam wanajua haki zao na wajibu wao katika masuala yote ya kimazingira. Lakini pia tuna mradi una lengo la kuongeza uungwaji mkono wa wadau juu ya mahitaji na vipaumbele vya jamii zinazoishi katika jiji letu la Dar es Salaam, hususan katika kufikia haki zao za kimazingira. Sasa katika kutekeleza huu mradi tunajua tuna wadau mbalimbali ambao wanatushika mkono, tunashikana nao mkono katika kutekeleza mradi mzima. Kwa hiyo wadau ambao tupo nao, wa kwanza kabisa ni jamii au wananchi ambao wanaishi mijini au katika jiji letu la Dar es Salaam. Lakini pia tuna mamlaka za serikali za mitaa pamoja na halmashauri za manispaa zote za mkoa wa Dar es Salaam, ni wadau wetu wakubwa katika shughuli yetu hii. Lakini pia tuna serikali kuu na serikali na taasisi ambazo sio za kiserikali. Tunashirikiana sana na NEMC pamoja na Wizara ya Mazingira. Tunajua tunafika kwao na hakuna changamoto ambayo inatukumba kupitia kwao. Sasa mradi huu una shughuli mbalimbali. Moja ya shughuli ambayo unafanyika au unafanywa na huu mradi ni kuendesha mikutano na wadau au niliowataja na wengine wa kila wilaya katika kujadili hali za kimazingira, changamoto na mafanikio na nini kifanyike katika mambo ya mazingira ambayo tunakutana nayo. Kwa hiyo kila wilaya tunahakikisha tunakuwa na mikutano na hao wadau, na tukitoka hapo kutana na mikutano ya wilaya, basi huwa tunaandaa mkutano mmoja wa mkoa ambao tunashirikiana na viongozi wa mkoa katika kuelezea changamoto ambazo zimetokea katika maeneo ya wilaya, na hao viongozi wa mkoa basi wanatoa maoni yao na nini kifanyike katika huo mkutano mkubwa wa mkoa. Lakini pia ukiachana na mikutano hiyo ya wilaya na mkoa, pia shughuli tunaofanya ni tumeunda timu ya mazingira ya watu 7 ambao hiyo timu ipo kila wilaya. Hiyo timu shughuli yake kubwa ni kuhakikisha kwamba inatembelea maeneo yote ni changamoto za kimazingira. Timu hiyo imeundwa na madiwani, kuna maafisa mazingira wa wilaya, kuna wenyeviti wa mitaa na watendaji wa kata. Kwa hiyo tunatembelea kwenye kata au mtaa fulani, tunaangalia changamoto iliyopo pale, kisha hiyo timu inatoa mapendekezo nini kifanyike kutokana na changamoto ambayo imeibuka au tumeiona hilo eneo. Lakini ukiachilia hiyo timu, pia kazi ambayo inafanya huu mradi ni kuendesha midahalo ya kimkoa. Kwa hiyo kama mkoa tunaita watu wa mkoa mzima, tunaendesha midahalo katika kubaini changamoto za kimazingira. Katika midahalo tunatoa elimu, tunaelimisha vijana, tuna wasichana, jamii nzima, ambapo tunaona kabisa lengo kubwa watu wajue hiyo haki yao ya kuishi kwenye mazingira safi na salama. Kwa hiyo kupitia hiyo mijadala tunaunganisha watu kwa pamoja na kudiskasi mambo ya kimazingira. Ukiachia shughuli hizo, lakini pia tunatoa msaada wa kisheria kwa wakazi wa Dar es Salaam, na kwa kipindi cha mradi mzima tumeweza kuwafikia watu kama 100 kupitia huu mradi. Kwa hiyo tunaita kama hiyo legal aid. Tunakwenda kama kwenye wilaya, tunakaa, tunawaita watu, wanakuja wanapata msaada bure kabisa kwenye masuala mazima ya kimazingira. Ukiachilia legal aid, pia tunatoa mafunzo Kwa wanajamii kupitia vipindi vya redio pamoja na mabango, makala za magazeti na taarifa fupi zinazoitwa radio jingo au video jingo, ambazo hizo zinazungumzia masuala ya kimazingira. Kwa mfano kwenye masuala ya mabango, tuna mabango yetu nafikiri kila wilaya tumeyabandika, ukipita huko barabarani utayakuta, ambayo yanatoa ujumbe wa kuhusu mazingira. Kwa hiyo pamoja na kwa mabango ni kwamba tunaelimisha jamii. Mtu akisoma pale ujumbe uliopo usitupe taka ovyo, anakuwa ameelimika na anapata ujumbe fulani.